Nyathi kich kore ang'ono?
Correct.
Unaona hii kifua ya mtoto mwenye ana mzazi ni ngumu, unapambana, unapambana.
So, so
Mama,
Irene, second born, enda inbox yake mtumie.
usiwatengene so usiwatengeneze replies za content. Just focus, mama. I love you. Just make content za life yako, usiwajibu na content.
I love.
I love you so much. Nimekujibu hizo majibu sana sana kwa nini, kwa replies zako kwa content. Nikwambia Mama Rosie, usiwajibu, achana nao. Just focus with your life because I know.
Amen.
Tafuta maisha mama, achana na mambo ya waulimwengu. Waulimwengu watakusunguza na wakuruze ndani ya simu bwana, eh?
Yeah. Yeah, Rosie is a great personnel. I trust you, mama. Just be humble.
Na ni vizuri Rosi kuenda Kenya ukatrend.
Humble.
Sasa nani ameshawahi kutrend? Wachana na hiyo mambo ya watu wewe.
Okay, kutrend sio shida. Unaweza trend na watumie hiyo trend kukudrag down. Sasa Rosie, just be humble, mama.
Eh.
I love you.
Hata alitrend, watu waliongea, alikoma kusaidia watoto wake, alikoma kurudi chini, si alikuwa anapanda kiwango kingine.
Yeah, me I love Rosie. I love Rosie very much. Ametoka mbali.
Pia don't care in this world.
You don't have to be don't care.
Karas.
We just to focus on our lens.
We don't want being I don't care is not a word to use when you are a Christian.
Don't be don't care. Yeah. Yeah.
What you do is focus on you.
Yeah. Amen.
Always be you.
Nani Rosi? Nataka
Be you.
Rosie, Rosie,
nirudi sijui wapi.
Rosie, kuna hao watu wako kwa comment section wanauliza connection.
Eh.
Fanya hivi, muone hivyo venye mmepata nguvu ya mwenye mlikuwa mnamchamba mkichamba Rosie eti amerudi Lebanon. The same same energy, endeni kwa inbox yake mtumieni passport au processie mkuje huku Lebanon, alafu sasa ndio mtaendelea kuongea.
Alafu
Hata in fact wenye wanauliza jobs wenye wanamchamba. Dunia ina watu wengi. Don't be judgmental, mama.
Na niko na five opportunity of people ambao wako na miaka 19 up to 28 like this. Watu tano mi nawaleta hapa katika hii familia. Tuko na agent hapa Lebanon. Hii familia iko na agent, niko na agent wangu wanahitaji watu tano. Ukihitaji come to my inbox. Na unakuja kazi, sio
Lebanon.
Nelima,
unakuja kazi ukianza, ukipata kazi imekulemea uanze kusema oh, nataka kurudi Kenya. Kurudi hakuna, unavumilia mpaka unamaliza contract. Because kuna watu wanakuja for 3 months.
Ah, kuna mwingine hapa kuna mwingine hapa naona amesema amemaliza one month na anataka kurudi home, hataki tena kazi.
Nelima panda hapa juu.
Wala ni kusacrifice. Once if you fail, hakuna kurudi nyuma, ni kwenda mbele.
Ne, Rosie,
Madam Advice mwenyewe come to my inbox.
Nelima, Nelima eti ulioshwa na nini?
Mshahara ni 200 fresh, fresh, fresh.
Ngoja. Nelima.
Ni mbaya, ni mbaya.
Ni Nelima, nimeona amesema eti alituma pesa nyumbani.
Rosi, si ujoin na akaunti yako.
Wewe huyu TikTok notification peleke hiyo ujinga huko, ngoja acha kwanza ni mblock.
Join na akaunti yako. Rosi, join na akaunti yako.
Haya, naenda kujoin. Bye.
Sasa nani hao wametuletea mpaka tumetumiwa suspension?
Wametuma. Huyu ni mtu anaongea
Achana na huyo.
Eh, kuna violation.
Ah, huyo ni mtu ako na hiyo account.
Kuna violation.
Hakuna violation, ni mtu ako na hiyo account. Hakuna violation, ni mtu anajiita hiyo TikTok notification. Ninamjua, ninajua page yake.
Oh, asitupe stress.
Kweni wapole, kweni wapole.
Enda ujoin kama guest. Ama uko busy una.
Naenda, mimi sina kazi.
Kila mtu ako tu ikujeni inbox, mwendeni muibiwe inbox.
Aki Rosie, nataka ugrow hiyo daycare yako ikue kama ya Beryl Wanga Itindi. Girl, you have to grow.
Yes, it is there, and thank you for those who trusted me with their kids. We are still going. Ni tunaenda songa.
Amen. Amen.
Yeah, they are in.
Kuna dem pia nimesikia akiuliza anataka kukuja Lebanon, anashangaa ataacha wapi watoto. Nimemwona hapa comment section.
As long as as long as I want serious parents.
Si umesikia bado kazi iko. Endeni mpeleke watoto.
I don't want those people who will feel like Rosie is good with kids. Let me just leave the kids under Rosie. You need to be there for your child. Communication is everything. Yeah, you need to be there for your child.
Nelima, Nelima, hakuna venye unaweza uliza hiyo swali yako juu comment zako zinakuwa zingine zinaenda mbio.
Kwa wale watu wenye wako na watoto. Oh, mnasikia watu hii miaka ngapi? Nataka mtoto mwenye ashaanza shule, ako shule from 4 years to 9.
Mtu mwenye ako na mtoto wa 13 kupanda 11, kindly I would advise take your kid to boarding school, then akifunga shule ndio anakuja home. Ati nimerudia Yesu, kwani nilikuanga wapi?
Ah, anasema urudi Lebanon Yesu.
Oh, nimerudi Lebanon Yesu. Mimi umejua uzuri, hakuna mahali nilisema sitawahi rudi Lebanon. Ama kuna mtu alipatana na hiyo kitu? Makubwa haya.
How much per child?
We usiache watu waharibu future yao, usiwape time. Focus on your future, mama.
Rosie, uko na daycare umesema?
But I want serious parents. Wazazi wengine wananisinya kweli.
Miaka ngapi mpaka miaka ngapi unachunga?
Yeah, kuanzia 4 years to 9.
Tunaye? Uko wapi?
Iko Kasarani.
Ndio nakwambia uingie na nini akaunti yako ni kufollow tuongee inbox.
Boarding Rosie huko Kenya nataka kunipea mtoto wangu. Nikupe haya tuongee namba yangu kwa bio yangu. Boarding wanachukua watoto kuanzia how much, how old? 4 years to 9. Boarding as long as mtoto anataka anajua kuongea si anaingia shule.
Alafu sasa na hapo tuseme for example mtoto wa 4 years unajua ama 6 years huyo hajajua kufua hata manguo itakuwaje?
There is I lazima kukue mtoto hata penye nimeacha watoto wangu si lazima kukue na mtu.